Asubuhi na mapema siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya wiki, Mary Magdalene na Mary mother of James and Salome wakiamka mapema wakielekea kaburini. They had one mission in mind. They wanted to oint the body of Jesus. Walitamani kwenda kupaka mwili wa Yesu mafuta. Na ninawaona wakiwa njiani, they start asking one another, ni nani huyu ambaye atatubingilishia jiwe ili tuingie kaburini mwa Yesu, tutazame mwili wake na tupake mafuta. That was what was in their mind, na ilikuwa inawasumbua. But the Bible is clear, wakati walifika pale kaburini, things were different from what they thought. Walifikiri watabingilishiwa jiwe ili waweze kuingia kaburini. Ukisoma maandiko vizuri in other books, utaweza kuona ya kwamba hili jiwe lilikuwa jiwe kubwa sana. Hakuna mtu angeweza kulibingilisha akiwa peke yake. Labda wanaume kama 20 ndio wangeweza kubingilisha. Kumbukeni ya kwamba Mafarisayo walijua ya kwamba Yesu atafufuka, lakini wakahakikisha ya kwamba they have put their seal katika the tomb, hili kaburi, kuhakikisha ya kwamba hili jiwe halibingilishwi. But when Martha and Mary walifika pale, walikuta jiwe halimo, jiwe limebingilishwa. And what amazed them most, walipoingia ndani katika kaburi, walimkuta jamaa ambaye anatabasamu, jamaa ambaye ni mrembo, akawaambia, Jesus has risen. Jesus is no longer in the tomb. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amefanya nini? Amefufuka. Wakajawa na hofu na pia hawakuongea jambo lolote. Walianza kupiga mbio tena wakirudi nyuma kwenda kwa wanafunzi wa Yesu na kuwapasha habari. As we celebrate the Easter holidays, it's about understanding that Jesus has risen. He is no longer in the tomb. It is understanding that the stone has been rolled over and the tomb is empty. What is that that is ailing you? Ni nini hilo ambalo linakusumbua? Ningependa kukupasha habari ya kwamba Yesu ambaye amefufuka anaweza kufufua yale mambo ambayo yamekufa katika maisha yako. That is the reason as to why we are celebrating the risen Christ. He can also resurrect what is dead in our lives, what is dead in our families. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wimbo kidogo. Poleni, nina homa kidogo, lakini shetani amefanya nini? Ameshindwa. Hata wewe una homa utapona katika jina la Yesu. Maana the risen Christ akiniponya, hata wewe atafanya nini? Atakuponya katika jina la Yesu Kristo. So this is not the message of today. Today's message is about preparation of what we shall be preached on Friday or Easter holidays. So today I want to tell you about my friend. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia aliye karibu na wewe, Pastor wants to tell you about his friend.
Pastor wants to tell you about his friend.
Very good. I want to tell you about my My friend ambaye anauisha moyo wangu, rafiki ambaye ninampenda, rafiki ambaye ananipenda sana. Vile ninampenda sio hivyo ananipenda. My love for him haiwezi kuwa matched na the love he has for me. Kwa hivyo this friend of mine love me most than I do what? Than I love him. Bwana Yesu asifiwe. Do you have such a friend? Do you have such a friend? Imagine a friend who loves me most than I can be able to love him. And his name is Jesus. Is Jesus your friend? I want to tell you more about him. He is a friend, and a friend in need is a friend indeed. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale tulizoea sana kuita watu watumishi. Watumishi wa Bwana ni neno ambalo ni la heshima, sio tu kwa Agano la Kale, lakini hata kwa Agano Jipya. Watumishi wa Mungu. Na hivyo kila wakati neno hili linapotajwa ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, linamaanisha ya kwamba this person is serving God. And serving God is also serving others. Serving your brother, serving your sister is as well as serving God. Because when we serve God, God is not here. It is our friends that we serve. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utaenda kumhubiria Yesu? Never. Utamhubiria nani? Ndugu yako. Utamhubiria nani? Rafiki yako. Utamhubiria nani? Your relative. So while we serve others, this means we are serving our God. And therefore, we must all be servants of God. But today, I want to tell you more about Jesus. And this Jesus brings another analogy. Wewe homa, achana na mimi nihubiri Injili. Maana ni wakati wa kuhubiri nini? Injili. Na ni wakati wa kusema juu ya rafiki wangu. Shetani, ninajua wewe huyu si rafiki yako. Kwa hivyo homa zako kwenda nazo in the name of Jesus. This friend Jesus brings another analogy. Na katika the passage ambayo tumesomewa, the Bible says ya kwamba Yesu anasema, I will no longer call you servants. I will call you my friends. Bwana Yesu asifiwe. Which is better, servants or my friend? Which is better? Ati servants? Ah, my friend. My friend is better. Hata wakati ukitembea unaambia watu this is my friend, unasikiaga unajivunia sana. A friend is the better option. Kwa hivyo Yesu anasema I will call you my friends. Lakini wacha tujiulize, why is Jesus calling us his friends and not servants? Why is Jesus calling us friends and not servants? Ukisoma Agano Jipya, if you read about Paul, if you read about Peter, if you read about James and John, they all knew that they were the servants of the Lord. And they did the work of Christ. So they were serving Christ in this world. And therefore, they knew they were servants. But Jesus is saying, I will no longer call you servants, but I will call you friends. What is Jesus wanting us to know? Jesus wanted his disciples, and he wants us To know that his relationship with us exists on a deeper basis than that of being a servant. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alitaka tujue ya kwamba uhusiano wetu na yeye ni mkubwa sana kuliko uhusiano ule unaweza kuweko kati ya mtumishi na boss wake ama his master. Najua at one given point labda wewe umeajiriwa. So in other words, you are a servant to somebody because that somebody is your boss. Maybe in your working relationship, hakuna relationship ambayo ni a friend, ambayo is like a friend. So the relationship that you have ni relationship yako na bosi wako. And I'm sure kuna wengine huogopa their bosses so much hivi kwamba hata akikuja kazini asubuhi kama amechelewa dakika 5 namna hii, aone bosi yake anaenda choo, kwanza atajificha. Bosi yake afanye nini? Aingie hako karumu, ndio na yeye afanye nini? Achomoke. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni relationship between a master and a servant. But that is not the relationship that Jesus wants to have with us. The relationship that Jesus wants to have with us is a relationship of two friends. When the boss anakuambia ninataka mambo hayo yafanyike, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuitagi on a round table mkunywe chai, ama anakuitaga mkunywe chai ndio akwambie? Si anatoa instructions, do this and that, na yeye anaenda zake, vile utafanya shauri yako. Lakini Yesu anataka tukaribie mezani, atunene pamoja, atuelekeze. Then after understanding everything, he releases us. That is why if you read the book of John, Biblia inasema ya kwamba there was a man who was known, John the Baptist. He came to prepare the way for the light. The light was about to come to the world. But this man, John the Baptist, was not the light. But he was telling more about the light to come. And the light was Jesus. So he was talking about Jesus who is about to come to the world. Ukisoma pale chini kidogo chapter 1 ya John, unasikia ya kwamba Moses when he came alikuja na Torati. But Jesus kwa mkono yake alikuja na mambo mawili. He came with truth and he came with grace. Kwa hivyo the friend that I'm talking about this morning is a friend who came with grace and truth. The Bible says, you shall know the truth, and the truth shall do what? Shall set you free. This truth is Jesus. You shall know Jesus, and Jesus shall set you free. I am the way, the truth, and the life. So Jesus is the truth. And this Jesus is the one we are calling a friend. This Jesus is the one who is saying that I will no longer call you servants. I will call you my friends. This morning, Jesus wants to be a friend of us. Are you ready to walk with Jesus, to serve the Lord as a friend? So, ujumbe wa siku ya leo ni serving as friends. Na kwa sababu nimefanya utangulizi, I will go very fast because I have 4 points. Let me see nina madakika ngapi? 15. Oh, kumbe nimekula nusu. I will try my best. Kwa hivyo point number 1, why Is Jesus calling us friends? And verse number 13. You will see why Jesus is calling us friends. Biblia inasema hivi: Greater love has no one than this, that he lay down his life for his friends. So point number one, Jesus is calling us friends because out of his great love, he lays down his life for his friends. Yesu tu hasemi sitawaita servants tena, nitawaita marafiki wangu. He does not just say like that. Anasema hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ametoa uhai wake. Na uhai huu ameutoa kwa marafiki zake, ili marafiki hawa wake wakimkubali wawe na uzima wa milele. I have never seen a friend like Jesus, the one who can say that I will lay down my life so that I can redeem the human race. Jesus offered himself to die on our behalf. Na kwa ajili ya kifo chake msalabani, that is why he is saying, I will no longer call you servants, I will call you my friends. Kwa sababu ni kuwapenda, nimewapenda sana. Ni upendo umenisukuma mpaka nikawafia. You need not to die for your sins. You need not to die because of anything else. I have already done it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As we prepare to celebrate Easter, let us understand that Jesus amemaliza yote msalabani. And that is why today we are free and free indeed. This Jesus is the same Jesus who is our co-worker. You can imagine, we are co-workers with our Savior Jesus Christ. Wakati alikuwa anawatuma wanafunzi in Matthew 28, aliwaambia enendeni ulimwengu wote mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza. Na mwishowe anawaambia, kumbukeni niko pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. This friend of ours, Jesus, is a friend who is helping us and who is walking the journey with us. No matter the toughness of the journey, no matter the toughness of anything that we encounter in our lives, our Savior Jesus is walking with us. Bwana Yesu asifiwe. He is a friend indeed. Kumalizia that point, let us understand he initiated the reconciliation process for dying for us. And this reinforces the idea that true friendships involves a willingness to sacrifice for other persons. Kwa kifo chake Yesu msalabani akaleta upatanisho, upatanisho wangu na Mungu Baba. Hivyo ikadhihirika kwamba urafiki ambaye Yesu anasema juu yake ni urafiki ambao ni wa kujitolea. He has just sacrificed himself and died on our behalf. Point number 2. Friends are given much more explanation than servants. Friends are given much more explanation than servants. Let us read verse 15. Inasema hivi, I no longer call you servant because a servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends, for everything that I learned from my Father, I have made known to you. Bwana.
Yesu asifiwe. This is our friend. Our friend Jesus anatujulisha siri za mbinguni. Kwa hivyo yale ambayo Mungu Baba amemweleza, hayo ndiyo anatueleza huyu rafiki. I can imagine kila mtu ana rafiki yake. Na the friends that we have, kuna mambo rafiki yako anajua yako na dada yako hajui. True or false? Kuna mambo rafiki yako anajua wewe ni mama, bwana yako hajui. True or false? Hebu kumbuka ni gani? Kumbuka tu, si umekumbuka? Basi, si unaona rafiki ni wa dhamana. Imagine your husband, kuna jambo hajui, lakini rafiki yako anafanya nini? Anajua. Hata wazee, kuna jambo rafiki yako anajua, lakini mke wako hajui. Neither your children. So you can imagine how we value friends. That's how Jesus values our friendship. That between me and Jesus, there is no secret. Every plan that I make, I'm supposed to let Jesus know. I'm supposed to let Jesus lead me in those plans because we are friends. Our Jesus desire that we should have a friendship that is full of intimacy. A friendship that brings about joy, peace, victory, goodness in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba yale ambayo Yesu anajua ameweza kutujulisha. Ukiangalia wasifu wa Yesu unashangaa. Tunaona tu Yesu kama alianza wakati wa New Covenant, but he was there even when the world was being created. Kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na vitu vyote vilivyoumbwa aliviumba kutumia neno, na hili neno ni Yesu. So when God was creating the earth, was creating everything, alitumia neno ambalo ni Yesu. Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. You can imagine this Jesus akikwambia ya kwamba I will no longer call you a servant, but I will call you a friend. A friend is somebody you can sit down, have coffee, talk, and also enjoy each other. How many times have you ever had that coffee with your friend Jesus? When you pray to Jesus, when you ask him, do you have a good relationship with him? Msichana wangu Wise, wakati anaombea chakula na akijua ana njaa, anasemaga ni mimi nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mambo igogwe hapa hapale na kumalizi, tukule nini? Chakula. Kwa sababu hataki maombi ambayo itakaa. Anyway, sikaishagi maombi ya chakula, msinichukue vibaya. Maombi ya chakula msikaishage. Si watu wanajaa. Hata maombi ya chakula si ya kuombea Mungu akupe chakula, ni ya kushukuru. Maana amefanya nini? Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina
Hilo kama lingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina.
ngome nyingine sina. Huyu mwimbaji aliimba akasema, jina la Yesu ni ngome langu, na ninapotamka hilo jina sina ngome nyingine. How much is your friendship with Jesus?
Unamuita katika maombi, do you have another friend? Ama wewe unamaanisha Yesu is the final friend? We need to improve our relationship with Jesus. We must know that Jesus desires that we have a good intimacy with him. Master gives orders for things to be done. And when masters give orders, you need not to explain much, but you have to do what the master says. But Jesus is different. Jesus wants us to walk the journey with him. It's not about him just sending you. It's about him sending us, but walking the journey with us. He is our friend. The shift to friend implies a greater level of intimacy and trust in the relationship, where secret and plans are shared. Jesus desires to share his secret with you. Desire as well to share your secret with Jesus. Let nothing be between you and the friendship that you have with Jesus. Share your secret with him, share your plans, and for sure you will succeed in life. Nitasoma tu ya mwisho, sitaenda ya nne kwa sababu muda umenikimbiza. Verse 16 inasema hivi: You did not choose me, but I chose you and appointed you to go and bear fruit, fruit that will last. Then the Father will give you whatever you ask in my name. That is the assurance that Jesus, our friend, is giving us. So my third point, friends are chosen to be blessed by our relationship, while servants are chosen to get work done. Wakati Yesu ametuchagua, anatuchagua ili aweze kutubariki. And that is why he is saying ya kwamba when we are his friends, tutazaa matunda, na matunda haya yataishi, na baada ya kuzaa matunda tutaomba lolote kwa Baba yake, naye atatupea. Jesus is promising that our friendship with him is not in vain. Our friendship with Jesus bears fruit. And when we bear fruit, our friendship with Jesus is a blessing to us. Because whatever we shall ask in the name of the Lord to his Father, he will give it to us. We choose friends to benefit from the love and to have joy, to have peace, to have patience, kindness, goodness, faithfulness, and gentleness. This is the fruit of the Holy Spirit. Our loving friend, Jesus, wants us to have the fruit of the Holy Spirit. Do you enjoy the fruit of the Holy Spirit? Because your friend Jesus is walking with you. If you don't enjoy the fruit of the Holy Spirit, ask yourself, how extent is your friendship with Jesus? Do you have a friendship that abides in him? Do you have a friendship that is close to Jesus? Or you just say ya kwamba Yesu ni rafiki yangu, But inside you, Jesus is not your friend. The friendship of Jesus is a relationship based on intimacy, mutual trust, and shared purpose. Do we have a shared purpose with Jesus? That of winning souls to Him, that of bringing the kingdom of God down here and telling others about the love of Christ. Do we have that shared purpose in our lives? Jesus is calling us, and He is desiring that we must have a mutual trust with Him. As we celebrate Easter, where is your friend? Not any friend, but the friend Jesus. Because you say that you love the Lord, because you say that you are born again, where is your friendship with Jesus? May the Lord God bless us.